Tuko hapa Karimjee. Mimi naitwa Sofia Samson Sanga, ni afisa muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na leo tuko hapa tumeanza maadhimisho ya siku ya wauguzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwa na wauguzi kutoka hospitali tofauti tofauti za mkoa wa Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, Ilala, Kinondoni pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na baadhi ya hospitali za private. Na maadhimisho haya yameandaliwa na ofisi ya muuguzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo kulikuwa kuna mambo mengi. Tulianza na maonyesho ambapo kulikuwa na mabanda mbalimbali kutoka hospitali zote ambazo zilihudhuria, lakini vile vile hospitali ya Taifa Muhimbili tulikuwa na banda letu upande wa Mloganzila na upande wa Muhimbili Upanga, lakini vile vile na hospitali nyingine zilikuwa na mabanda tofauti tofauti. Mbele yetu hapa tuko na Sister Tatu ambaye ni block manager kutoka jengo la Mwaisela, jengo ambalo linajihusisha na tiba za wagonjwa mbalimbali. Atakuwa na machache ya kutuambia kuhusu maadhimisho haya, anafahamu nini kuhusu maadhimisho haya na kitu gani amekiona katika maadhimisho haya ambacho angependa kukizungumzia yeye kama muuguzi na kiongozi wa wauguzi kutoka jengo la Mwaisela. Karibu Sister Tatu.
Asante sana Sofia. Kwa majina anaitwa Sister Tatu Saidi. Mimi ni meneja wa jengo la Mwaisela. Leo ni maadhimisho ya siku ya wauguzi, lakini pia yametumika kutukutanisha wauguzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Maonyesho haya yamegawanyika katika siku mbili. Siku ya leo ilikuwa ni maonyesho ya kuangalia nini tunafanya kama wauguzi, na kwa ujumla tumeonyesha utaalamu tunaoutoa kwenye kuhudumia wagonjwa. Imezoeleka kuwa wauguzi ni watu wa kufanya nyuma ya watu wengine, lakini leo hii tumeona wauguzi wako kipaumbele kuonyesha huduma bobezi wanazofanya katika kila maeneo. Kwa ujumla ni siku iliyoonyesha nini muuguzi anaweza kufanya.
Okay, namuona hapa dada Kanaeli ambaye ni muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili upande wa Mloganzila. Hebu na yeye atuambie kidogo kuhusiana na maadhimisho haya. Anataka kutuambia kitu gani, kitu gani amekiona na ana jambo gani ama ana wito gani kwa jamii kuhusiana na taaluma yake. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Kiukweli siku ya leo imekuwa ni ya mafanikio na furaha kwetu wauguzi, kwa sababu hii ni siku ya wauguzi duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 5. Mwaka huu kwa bahati mbaya kutokana na changamoto ya COVID-19 hatukuweza kuifanya katika tarehe husika, hivyo tukaisogeza mbele kwa upande wa Dar es Salaam, ndio tumeifanya leo. Kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba tumefanikisha ni kuonyesha jinsi gani ambavyo wauguzi tuna kazi zetu tunazifanya hospitalini na kiasi gani tumetoa au tunatoa mchango mkubwa kwa wateja wetu ambao ni wananchi wa Tanzania ambao tunahudumia popote pale tulipo. Lakini pia vile vile tumeweza kuonyesha kazi mbalimbali za kitaalamu, kitaaluma tuseme, ambazo zimebuniwa na wauguzi wenyewe katika maeneo ya kazi kama mlivyoona, mkuu wa mkoa amepita katika mabanda yote na amejionea kazi mbalimbali za namna hiyo. Lakini pia tulikuwa tumeandaa mada za kitaaluma, tafiti mbalimbali ambazo tumezifanyia utafiti katika maeneo yetu ya kazi na tumeweza kuziwasilisha baadhi, lakini pia zingine tutaziwasilisha hapo kesho. Na tunawakaribisha sana wananchi pale ambapo wanapokuwa na matatizo yoyote ya kiafya, wasisite kutuona na kuja kupata huduma zetu ambazo ni bora na za kisasa. Asanteni sana.
Karibu.
Asante sana dada Kanaeli ambaye ni muuguzi mkunga kutoka Mloganzila. Ametuambia vitu vya msingi sana, nafikiri tumemsikia. Asante sana.